Miaka moja nimekupea a whole year of my life, alafu una
But mi nimekuwa nikikupea kila kitu, true or false?
nini umenipea wewe? Ni nini umenipea?
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Colin. So Angels, as you can see, I have cool people hapa. Sasa Bri, you look nice.
Poa sana. You look nice too.
Thank you. Sasa Lex.
Poa sana.
So Bri, nataka utuelezee huyu ni nani and why we are here today.
Oh, Lex is my boyfriend. Tumekuwa tukidate for like one year kwa sasa.
Okay.
Na actually we are here juu Lex anataka kuniacha.
Lex anataka kukuacha. Lex, unataka kumwacha?
Yeah, ni ukweli. Like si kumwacha. Like this issue tumekuwa na arguments na yeye. Okay, basically mi nimekuwa nikiprovide like everything to her. But hii ni campus. For me, mi niko na wife. Yeah.
Wait, you have a wife?
Yeah, like niko na manzi and she's like my, namchukua kama manzi yangu, as in kaa bibi yangu sasa.
So like you have someone else apart from Bri.
Yeah.
We, ulikuwa unajua hiyo story?
Bri, nimekaa na huyu msee. Like nikijoin campus, he was the first guy I came across. Then one morning ana decide tu kuamka kuniambia hatuwezi after mimi kumpea a whole year. Do you know what a whole year means? Umepea msee like a whole year of your time, umeinvest kwake, then anaamka tu anakuambia, "Yo, can't do this anymore." Alafu reason ananiambia ati ni juu
We, I'm sorry.
hii time yote Lex was
Lex.
But tumebonga hiyo yote.
taking me for a ride, amechukua msee mwingine.
Zi, listen. Okay, before her, I had this girl na udem before tuachane na yeye alikuja nikasikia she was pregnant.
She was pregnant.
No, not her.
Your girlfriend.
Yeah.
Okay.
So as a man, nikaona I have to man up and face the situation. So
God curse you. Mungu akucurse wewe. Huyu msee ananipea mimba, huyu msee nimemtolea mimba tatu. In a span of one year nimemtolea mimba tatu. Akaniambia, akaniconvince nitoe, time si right, haezi father up. Kuna dem mwingine anawezekea mimba.
Wow, Lex, why are you laughing?
hapana, si hivyo. Ni vile, okay, this case
Wait, so she has aborted for you 3 times?
ain't sure, mi siko sure. Mi siko sure.
Mimba tatu, Bri, mimba tatu. Alafu msee anakuja tu kukuambia haiwezi, na kumbe kuna manzi there was another chick alikuwa
We, Lex.
Okay, about aborting, mi hiyo sikuwa najua. Sikuwa najua. So nimesikia mi sijui.
Haukukuwa unajua Bri ameabort mimba zako 3?
Mi sijui. Unacheki. So mi by the nikipata na situation kaa hiyo, so umeona I just manned up.
Let God curse you. Nimeshika mimba tatu za huyu msee, Bri. Mara ya kwanza nilishika was after kukaa naye for 2 good months. Akaniambia it's too early, hayuko ready, na since I was not also ready, nikakubali kumtolea. Ya pili ikafanyika after around 4 months na bado he did the same thing. Nikamwambia hapana, but akaniconvince, akaniambia hizi kuwa baba hayuko ready. Kumbe kulikuwa na another.
We, why are you laughing, Lex?
Okay, skiza.
Like, this is a very serious case.
Skiza. This is how it is. Huyu dem hakunishow ati alikuwa na ball yangu, ati aliabort.
Lex, a whole one year nimekupea, Lex.
Unacheki? Ah, ah, relax, relax. Yeye hakunishow hivyo. So unacheki?
We.
So like,
Lex, miaka moja nimekupea a whole year of my life, alafu una
but mi nimekuwa nikikupea kila kitu, true or false?
nini umenipea wewe? Ni nini umenipea?
Shit.
Nini umenipea? Nini umenipea kasi kuzunguka na mimi campus yote tukienda club zote za CBD? Ni nini wewe? Nini umenipea yenye naweza sema sahi? Saizi sina umba, alafu unaniambia ati tuachane.
Oi, Bri, hebu kwanza tutulie kidogo, tutulie kidogo, Bri. I'm sorry, I'm sorry.
Huyu mtu ni shetani, huyu mtu ni mnyama.
So the other lady, do you know her?
Simjui, ndio nimemjua juzi juzi, hata sijai muona, ndio nimesikia kumhusu juzi juzi akiniambia tuachane.
We. So the other girl ako na ball yako?
Yeah.
And you're keeping the girl and the pregnancy.
Yeah.
But you don't want Brie amefanya abortions tatu because of you.
No, mi sikuwa najua amefanya abortions juu hakunishow. Unacheki? I could have ninge man up na ninge take care of the situation.
This man is a devil.
Unacheki?
No, let me ask you, Brie, hebu kuja hapa kidogo nikuulize, ulikuwa
But for now, vile nilikuwa na Brie, so mi niliitwa. Yeah. Niliitwa na beshte ya huyo dem and mi niliinformiwa that alikuwa pregnant. She's pregnant hadi saa hii.
And you're together.
For now, yes.
So let me ask you something, Brie. Ulikuwa umeniambia before tukuje kwa show, this guy ako na cheo kwa shule.
He's a fucking student leader.
He's a student leader.
Sijui nani amemweka hapo, hata sijui ni nani amemweka hapo.
So you as a student leader, what do you think of this? Like umefanya msichana wa watu in campus afanye abortions tatu because of you. You have someone else who is pregnant and
Bri, saizi siwezi beba mimba, alafu ananiambia ati aniache. Aniache ni hata nichukua na hii tumbo sahi, sina umb sahi. Siwezi beba mtoto ndani ya tumbo yangu. Alafu ananiambia mwanamke mwingine ameshashika mimba yake anaenda kulea, aniache.
Okay. Me, I can't withstand this. Already we had tulikuwa na hii talk and I guess
Lex, hatuachani. Lex, hatuachani. Hakuna mahali unaenda, hatuachani.
I have inabidi
Hatuachani. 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 Tukiachana labda ni we ukufe na huo mtoto na huo mwanamke. Hatuachani.
we'll see about
where?
Hatuachani. Not after umbi yangu kutoka. Hatuachani.
alafu mtoto wangu nataka nifanyaje?
Nyi wote mnakufa. That it's either nyi wote mkufe, mi niende jela ama ukuje unirudie.
Why are you talking like that?
Hatuachani na yeye.
What are you going to do?
Sina umb. Sina umb. Umepea msee miaka moja yako yote. Unajua hadi nimekuwa nikidodge classes juu ya huyu msee. Unajua ni classes ngapi nimedodge? The whole semester ya hii mwaka yote sijasoma juu ya huyu msee. Hatuachani, mimi hakuna mahali naenda.
Lex.
Yeah.
So amekupatia like her whole year, her whole time and everything, and you're just here smiling. You look unbothered. It's like you don't care with the
No, ni juu tulikuwa we had this
Nirudi home bila
tattoos on your
talk with her.
results na nirudi home bila umb.
body.
Tulikuwa tumetalk about this, unacheki, but yeye anakam to an extent anataka kuexaggerate about those nini hizo the miscarriages anasema.
Hatuachani.
I guess mi sijui, hakuwa amenishow.
Miscarriage, miscarriage ni wewe. Miscarriage wapi? Miscarriage wapi, Lex?
Okay.
Miscarriage ni wewe.
Hakuwa amenishow kitu kaa hiyo, unacheki, but mi vile niliinformiwa about the other about my, as in my current girlfriend, I had to
You know me, the funny thing.
Hebu acha kumtaja hapa kwanza, na nimekwambia it's either mimi unirudie ama nyi wote mwende hapa chini. Hakuna venye naweza rudi home bila sat na nirudi home pia bila umb. Haitawezekana.
So ulikuwa unafikiria you guys are going to be together forever.
I wish you knew. Uchali alikuwa ameniassure kila kitu. Uchali alikuwa ameniassure kila kitu. Kazi yake ilikuwa ni kunitafuta, tunaenda tunapiga sherehe, ananipeleka kwake, morning ananiambia usiende, juu yeye ni student leader, he got it all covered. Unaona? Alafu leo tu anaamka after mimi hadi kumtolea mimba, ananiambia ati yezi.
Hello.
Yani you have the guts to talk on the phone like tukiwa on a shoot.
Z, it's an emergency. Like I have to be there in the hospital. Yeah, for her.
So you're going to leave this one here uende huko uatendie mtu mwingine.
No. Sasa usikii ni mtoto wangu, si hivyo?
Hebu kwanza kidogo, Angels, hebu mniambie what you think of this relationship ya Lex na Brie, because clearly Lex ako unbothered. He doesn't even care about what's going on here right now. Like, why are you acting like that, Lex?
Lex, hatuachani.
Si hivyo.
Hatuwezi
You see, utaacha mtoto wako hivyo.
So yes, uko na dem na mko na mtoto, but what about what she's talking about right now?
Hatuwezi achana, Lex. Hatuwezi achana. Not after hizo sacrifices zote nimemake, hatuwezi achana. Hatuwezi.
Unapenda Brie?
Hatuwezi.
Nilikuwa nampenda, but for now, you see, about the child thing, about the wife thing.
Lex, umeni damage.
So I have to man up and
Lex, umeni damage. Alafu unaniambia unaweza kuja tu uniambie leo haiko tena. Hakuna mahali unaenda, Lex, uendi mahali. Hakuna mahali unaweza enda, uendi mahali.
Hebu Angels, mniambie what you think of this, because it's going to be nasty right now.
Haniachi.
That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.